Habari tena za muda mwanafamilia wa michezo, kama ndo mara ya kwanza unanisikia basi niseme haujachelewa. Hii ni Wolves Sports Media, karibu sana. Kumbuka tu kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Bana, kama ambavyo natambua kuwa kwa sasa tunaelekea kufunguliwa kwa dirisha kubwa la usajili, timu mbalimbali zikijaribu kufanya marekebisho katika vikosi vyao, lakini pia tena kama ambavyo unafahamu ya kuwa katika upande wa mabingwa wa Tanzania Dar es Salaam Young Africans, nao pia wana idadi ya wachezaji ambao wanaenda kutamatisha mikataba yao mara baada tu ya kutamatika kwa msimu huu. Sasa kuna kauli moja inatoka katika mitaa Jangwani inasema ya kuwa hapa haachwi mtu yoyote mwenye umuhimu, basi ataendelea kubaki katika mitaa hiyo ya Jangwani. Na hilo lote limekuja baada ya ripoti kutoka kwa kocha mkuu wa kikosi hicho Mwalimu Miguel Gamondi, ambaye amewaomba mabosi wa kikosi hicho cha Young Africans kuwabakiza mastaa kadhaa wa kikosi hicho, akiwataka wasiondoke, kwani hata project ya msimu ujao bado inawahitaji mastaa hao. Baadhi ya wachezaji wa Young Africans ambao wanaenda kutamatisha mikataba yao katika kikosi hicho cha Jangwani ni kiungo wa kikosi hicho Mtanzania Salmu Abubakari almaarufu kama Sure Boy, nahodha mkuu wa kikosi hicho Bakari Nondo Mwamnyeto, Jonas Gerard Mkude pamoja na Kibwana Shomari. Hawa ni wachezaji ambao mikataba yao inaelekea tamati, na hivyo ripoti kutoka kwa kocha mkuu wa kikosi hicho Mwalimu Miguel Gamondi amewataka waendelee kubaki katika mitaa hiyo, kwani bado anawahitaji katika projekti hiyo. Na hivyo kutokana na hayo yote basi klabu ya Young Africans iko mbioni kuweza kuwaongezea mikataba mpya wachezaji hao ambao nimekwisha kukwambia, na ongezeko la mikataba hiyo litaanza kwa mmoja baada ya mwingine muda wowote ule kuanzia sasa. Maana hiyo ndio taarifa kutoka katika mitaa ya Jangwani. Nikujuze tu ya kuwa hapo kesho ligi kuu ya Tanzania bara inaenda kutamatika kwa michezo yote kuweza kupigwa muda mmoja. Tayari bingwa ameshaweza kujulikana, lakini pia tayari tumeshajua timu moja ambayo inashuka daraja ambayo ni Mtibwa Sugar. Hii ni Wolves Sports Media. Kwa taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo, basi kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.